Kabla tutamatishe, kuna zile zinaitwa self care tips ambazo ziko pale nyumbani. Nikifanya utafiti wangu kwamba especially kwa kina dada zetu wakiwa pale nyumbani wanasema kwamba haina haja kuvalia bra ukiwa nyumbani. Labda maswala kama hayo, hizo self care tips ni kama zipi?
Tunaongelea sana sana mazoezi.
Ndio.
Wale watu ambao wanafanya mazoezi, usitumie sana zile tunaita sports bra ambazo ziko tight.
Ndio.
Ukiwa kwenye mazoezi ukirukaruka, acha titi lirukeruke, kwa sababu hiyo ni exercise ya matiti ambayo itasaidia blood flow na itasaidia pia kustimulate zile hormones ziweze kuwa balanced.
Naam.
Watu wengi pia unasikia wanasema utumizi wa zile marashi kupaka kwenye kwapa inaleta, hiyo ni myth. Hakuna utafiti ambayo imeonyesha kwamba inaleta.
Sababu zimepitia test
Pia ni vyakula zenye tunakula, tukule balanced diet. Pia exercise venye nimesema important, na pia kukuwa na hali ya utulivu katika mwili. Unajua kama uko na hali ya utulivu, uko relaxed, hauna stress, hormones hazitakuwa impaired, kwa sababu hormonal imbalances mingi zinakuja kwa sababu kuwa na msukumo mwingi wa damu, kuwa na mawazo mingi, mtu ako na stress, inaanza kuleta ile adrenaline rush, mtu anaanza kuwa na hormonal imbalances kwa mwili. Hizo zinaweza fanya mtu pia aweze kupata saratani.
Naam. Asante sana. Na mtazamaji, umeweza kuyasikiliza mwenyewe ushauri tosha kwamba fanya mazoezi, na iwapo wewe ni binti pale unaenda mazoezi, hacha hilo titi liruke. Asante sana. Na hivi sasa tunazungumzia, tunakamilisha, ujumbe wako ni upi kwa Wakenya?
Ningependa tu kusensitize like watu waende pale nje wafanyiwe screening kwa hospitals. Saizi a number of hospitals bado wako na the discounts on most of the breast examinations. So kama uko pale nje, don't take it for, usipuuze, enda ufanyiwe screening.